Naam, nite Madema au Dr. Maganga ndugu zangu. Leo nimekuja kukufundisha dawa ya kwenda kufungua vifungo hata kama umetupiwa uchawi. Unakwenda kuumaliza, kuvunja nguvu na kuua uchawi kabisa katika mwili wako. Lakini unasumbuliwa na majini wabaya, unasumbuliwa na mizimu mibaya katika mwili wako, katika maisha yako, unakwenda kuiondosha. Sawa? Nimesema vifungo. Kuna watu wamefungwa vifungo vya riziki, kupata kazi, kupata shilingi 100 mbovu imekuwa ni kutafuta kwa tabu sana. Sawa? Lakini mtu amefungwa kwenye biashara zake, hakuna wateja. Lakini mtu huyo amefungwa, kila anachokifanya hakiko sawa. Kuna watu wamefungwa leo, kuolewa imekuwa ni shida, kuoa imekuwa ni shida. Kuna watu wametupiwa mikosi ya kukataliwa, kudumu kwenye mahusiano imekuwa ni shida. Yaani kule kudumu kwenye mahusiano imekuwa ni shida. Sasa hii dawa ninayokuonesha hapa, nafikiri watu wengi wanaifahamu, lakini kama hata wewe huifahamu na unahitaji kupata dawa hii, huduma hii uiweze kuipata, tiba hii uweze kuipata, utaipata hata kama uko nchi za nje itakufikia. Mimi niko Dar es Salaam, niko Tanzania. Hii dawa itakufikia. Hii dawa nimeileta na nakufundisha kwa sababu watu wengi wanakumbana na madhira hayo. Nuksi, mikosi, mabalaa, watu wanafanyiwa husda, uchawi sana, wametupiwa vitu vibaya, wameharibiwa maisha, nyota zimevurugiwa, mambo ya haendi. Lakini pia hata ile kauli ambayo ukiongea na mtu hakusikilizi, hautimiziwi haja zako, hata kama ukiomba hautimiziwi haja zako. Hii dawa ninakufundisha leo hapa, itafute kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sawa? Lakini pia kuna watu leo hii hawapati watoto, hawazai. Lakini leo hii mtu unakuja unaambiwa wewe una uvimbe kwenye kizazi. Ukiangalia katika mzunguko wako hakuna jambo lolote jema ambalo unalifanya likaenda. Hakuna jambo lolote unalifanya likaenda. Sasa hii dawa ya Mwitika kazi yake inakwenda kukunyoshea mambo yako, inakwenda kukufungulia vifungo na kuondoa uchawi, itakwenda kurekebishia mambo yako yote. Na dawa hii kama hujui kuitengeneza, inatengenezwa hivi. Unavyoona naiandaa hapa, hii naichoma. Unapata usembe mweusi, unga mweusi. Ile unga ndio unakuwa unaweka kwenye maji ya vuguvugu, unakwenda unaoga, unaweka kwenye maji ya vuguvugu, unakunywa. Hata kama ulikuwa na uvimbe, hata kama ulikuwa umefungwa kizazi, ulikuwa na magonjwa yasiyoeleweka, yanakwenda kutoweka kabisa. Ulikuwa unasumbuliwa na majini, sijui vifungo vinini, yote yanakwenda kutoweka kabisa. Lakini pia hii dawa inakupa mvuto. Ukianza kuitumia mambo yako utaanza kuona yanabadilika kabisa. Hii dawa hata kama mchawi ulikuwa humjui. Sawa, humjui. Hii dawa ukianza kuitumia habari yake ataipata. Mabaya yote aliyokufanyia yanarudi kule kule yalikotoka. Na samahani atakuja kukupa kwa sababu dawa hii inakwenda kumchoma. Yaani unapoitumia inakwenda kumchoma. Nite Madema au Dr. Maganga, ni mtafiti na tiba asili.